Unajua, mi naogopa kumpinga Elsi. Naogopa kwa sababu mimi huwa sirudii sana, ila Oscar ndo amekuwa akirudia mara nyingi. Yanga imeshinda sana away last season against Club Africain, na imeshinda against Al Merrikh, imeshinda against Marumo. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo akitoa ahadi unasubiri umcheke baada ya ahadi kutotimia. Lakini kwa sasa hivi historia kidogo inakuwa inatusuta.
Inawabeba.
Inatusuta kwamba kumkosoa unashindwa.
Okay.
Ni sawasawa na wakati mwingine timu kama ya Al Ahly inavyokuahidi itachukua ubingwa hata kama imecheza vibaya, unaogopa kuikosoa kwa sababu wanachukua mara nyingi na huwa wanaanza hivyo.
Ya historia.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kusema ukweli, alichosema ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa takwimu za Yanga za last season inawezekana kuwa timu ya Afrika katika michuano ya CAF yote miwili changanya iloshinda mechi nyingi away, ilopata matokeo sahihi away.
Unajua Yanga wana kiburi sana, na kiburi cha Yanga hakiji kwa bahati mbaya. Yanga wana timu ya kuweza kushindana na kupata matokeo mazuri. Ndio hiki kiburi unakiona. Wana reference ya mechi nyingi sana ambazo wamecheza away na wameshinda.
Kabisa.
Lakini pia unatazama performance walioionyesha kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, huku wakiwa wanakosa baadhi ya wachezaji ambao ni key kwenye kufanya maamuzi na hasa kwenye michezo mikubwa kama hii.
Ni muhimu.
Kwa hiyo kuna namna wanapata kiburi. Na kwa sasa hapa nyumbani lazima tufike sehemu tu appreciate kwamba mpira wetu unakuwa. Tumeona wafalme karibu wote wa Afrika wanakuja kucheza hapa na timu zetu za nyumbani na wana struggle.
Yeah.
Watu wamefungwa hapa, watu wanatoka sare yani. Haitoki kwa bahati mbaya. Ukishakuwa na timu bora unaweza ukashinda nyumbani na ukashinda ugenini, as long as una timu bora.
Kabisa.
Kwa hiyo hiki kiburi walichonacho Yanga sio cha bahati mbaya. Yanga wametengeneza timu. Mechi yao dhidi ya Mamelodi, kuna watu walifika mbele mpaka wakasema mbona Mamelodi ilikuwa inazungumzwa kwa ukubwa wakati hawana ukubwa ule.
Na ni swali ambalo nilitaka nimuulize Baba Levo kutokana na wachambuzi ambavyo walikuwa wanaichambua Mamelodi siku za nyuma zilizopita, kuwa Mamelodi ni timu kubwa sana, tutanyeshewa yani mvua ya magoli
Mimi niliwaambia hapa Suma, mimi niliwaambia wachambuzi wangu, unajua hawa nilionao kuna muda nawatania, lakini hawa ni watu ambao wamebobea kwenye uchambuzi wa mpira.
kabisa.
Mimi ndio kwanza najifunza funza kuona namna ambavyo naweza nikaingia kwenye hiyo fani kama nitapata chochote kitu.
Huku hakuna hela.
Lakini nilichungulia na niliwaambia Mamelodi ambao wanasifiwa wanafanyaje, ukija kuangalia kwenye uhalisia wa hiyo Mamelodi yenyewe, hizi ndo hatua zake ambazo huwa inatoka.
Okay.
Umeelewa vizuri? Hizi robo finali, akienda nusu finali, finali ameenda mara kadhaa, akachukua mara moja 2016. Kwa hiyo inaweza kaa ndo tabia yake ya kutoka robo finali, na ndo ukiona namna ambavyo Yanga mpira uliocheza ni kwa sababu pia hatukuwa na watu wetu muhimu kwenye ile game. Kuna nafasi ambazo zilikuwa ni za wazi kabisa, tulipaswa kupata matokeo.
Kabisa.
Wachezaji wetu wawili wamekuwa wakibakia na kipa wanaanguka, yani kama ndo tulilogewa hapo. Ukiangalia Mzize, kuna muda kabakia mabeki wako nyuma yake, kabaki na kipa akaanguka, yani anapiga akiwa ameanguka.
Yeah.
Ukiangalia Msonda hivyo hivyo, katanguliza, kakimbia mbele, kafika muda wa kupiga shuti ili amfunge kipa na yeye akaanguka.
Kaanguka.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
So tulipaswa tupate watu ambao ni makini pale mbele ambao wanaweza kufanya matokeo. Ndio maana tulijuta sana kutokuwepo na mtu kama Pacome, kutokuwepo pale.
Pacome.
Umeona bana? Aziz Ki game ya juzi kuna muda kama ilikuwa inamkataa kidogo. Umeona bana? Kuna muda ilikuwa inamkataa, amejaribu sana. Kuna sehemu nyingine alitakiwa atoe pasi hata kama alikuwa yuko offside, lakini amejaribu yeye mwenyewe kufunga, mpiga juu, nyingine kachop tena imeenda juu. So kiuhalisia kulikuwa na nafasi ya kuweza kupata matokeo, na hii draw ya kutofungana inampa advantage Yanga zaidi kuliko Mamelodi, kwa sababu kama Yanga ataenda South Africa akipata goli moja tayari atakuwa amewawekea mlima Mamelodi.
Mamelodi.
Yes, kwa sababu Mamelodi italazimika sasa washinde na sio draw ya 1-1.
ambayo sisi itatubeba kwa sababu na goli silipo la ugenini.
Lipo eh?
Kwa michuano hii
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
bao la ugenini
Kwa hiyo Yanga tuna nafasi zaidi ya kuweza kuqualify kama wachezaji wetu ambao wanaumwa watakuwa wamerudi kwenye nafasi yake. Kwa mfano Pacome tunamtegemea sana kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wenye mbio. Lakini kingine mimi niseme wazi, mimi huwa siogopi kumkosoa kocha. Kocha kuna wachezaji aliwachelewesha kuwaingiza kwenye yes, Gamondi kuwaingiza kwenye hii game.
Gamondi.
Kwa mfano Okra Asoba na Magic, mtu mwenye speed ambaye kiuhalisia tulikuwa tunaona kabisa speed yake ilikuwa inatupa matokeo kwa sababu wale formula ambao mfumo ambao walikuwa wanacheza Mamelodi ilikuwa inawapa nafasi Yanga kama kunapata mtu mwenye mbio kumfikia kipa wao kirahisi.
counter attack.
Yes, counter ukipiga ndefu unakimbia unaenda unamfikia kipa wao kirahisi zaidi. So Okra alitakiwa ingie mapema kwa sababu tayari tulikuwa tushaona kama Mzize na Msonda wakifika pale mbele wanapata kitete. Kwa tutakiwa tupate mtu mwingine ambaye anaweza kuziba hilo gap.
Baba Levo, kuna kitu kimoja mimi nimekuwa nikinotice kwenye kuitazama Yanga hii.
Okay.
Yanga ina wachezaji wengi lakini ina kikosi chembamba. Kumekuwa na dhana watu wanaitengeneza kwamba Yanga ina kikosi kipana. Mimi sioni upana wa kikosi cha Yanga, na kwa kiasi kikubwa sana unaletwa na mwalimu. Nadhani mwalimu hajatengeneza balance nzuri, rotation sawasawa ya kuwatumia wachezaji wake.
That's true.
Mwalimu ana kikosi cha kwanza na wachezaji kama wawili watatu tu. Yaani wakianza 11 ana wachezaji wengine kama wawili watatu tu wanaotengeneza Yanga. Yaani Yanga inaweza kuwa imeregister wachezaji zaidi ya 30, lakini kiuhalisia matumizi ya mwalimu ni kama ya wachezaji 15 hivi kwenye kikosi.
Du.
Juzi tumemwona Jonas Gerard Mkude
Kabisa.
amepata nafasi, ameonyesha performance ambayo kila mtu ameizungumza. Kimsingi kwa watu wanaomjua Gerard, Jonas sio kitu kigeni ambacho amekifanya, lakini amekuja kupewa nafasi kwa sababu Khalid Aucho kaumia.
Hayupo.
Unanielewa? Sasa haiwezi ikaweki kwenye kila mchezaji. Mechi iliyopita amekuwa akitumika Abubakari Salum Sure Boy kwenye baadhi ya mechi. Matumizi, uwiano wa dakika uwanjani kwa wachezaji wake haija balance.
That's true.
Alivyokuwepo kocha Nasreddine Nabi, kulikuwa kuna rotation kubwa ya dakika za uwanjani kupewa kwa wachezaji wengi, kiasi kwamba it's true kwamba wako baadhi ya wachezaji ambao huwezi kuwa replace. Akikosekana Pacome, hakuna quality nyingine ya Pacome uliokuwa nayo, but at least you can have a person ambaye anaweza kukupata 70% ya kile ambacho Pacome angeweza kuoffer. Kwa hiyo kocha Gamondi ana wachezaji wengi, lakini ana kikosi kifinyu sana. Ndio maana akimisi mchezaji mmoja yani ana wachezaji wake hivi kama 15 ambao ndio wako kwenye mzunguko.
Ambacho anakitegemea.
Ndio maana leo hii unaweza ukamleta Zawadi Mauya asiperform kwa sababu hayuko fit, hajatumika, hajapewa dakika za kutosha.
Kabisa.
Unanielewa? Hawa kina Okra alikuwa anazungumza hapa Baba Levo, ni mchezaji unamuona ana kitu, lakini angalia ametumika dakika ngapi tangu amekuwepo kwenye timu.
Baba Levo.
Hakuna mchezaji ambaye anaimarika kwa kukaa bench. Kwa hiyo mwalimu angeangalia namna ya kujaribu. Of course the best team wanasema kitaalamu huwa ibadilishwi, but at least ziko baadhi ya mechi huwa atacheza dakika 30, atapata 25, atacheza kipindi cha pili. Utengeneze uwiano sahihi, uwiano sawia kati ya wanaoanza na wanaotokea bench.
Na afiki anachokisema Oscar, kwa sababu mmoja kati ya mfano ni huo wa Mkude. Kwa nini bado Yanga tunasema ina kikosi kipana, ila yeye kocha mwenyewe ndo anakishusha hivi?
Yeah.
Kwa sababu quality anayeanza na asiyeanza hazijaachana mbali sana, sio mbingu na ardhi. Yaani tu wamezidiana asilimia kadhaa chache.
Che.
Na huu mfano wa hii mechi, kusema ukweli, baada ya first 11, tuseme tu ukweli, Yanga iliyotimia tulikuwa tutarajii ifunge Mamelodi. Watu wengi hata kwenye mambo ya betting baadaye zilikuja kubadilisha.
Yeah. Na hasa kikosi kilivyotoka.
Vipi Yanga ambayo hii ambayo kuna watu walikuwa wako nje na bado Yanga wamecheza vile, na wangeweza kushinda kama alivyosema Balevo, wakina Mkude kama wangeweza kustabilize, wakina Mzize kama wangeweza
Yeah.
Mzize.
kutumia chance ambazo zinapatikana. Of course hiyo
Upo mtego mmoja ambao Gamondi inabidi aujue. Huu mtego mimi najua nafuatilia vitu kwa undani sana. Yule Mzize ni mzuri sana akiingia kutoka sub.
Mzize.
Yaani angalie kwanza mchezo unavyoenda.
Yaani wale watu wacheze kwanza alafu ndo aje. Sio kama unanielewa vizuri.
Kabisa.
Kuna mtu Yanga tunaye lakini ni kama hatutaki kumpa nafasi yake. Kwa mfano yule Gwede ni mbaya sana kwa vichwa. Nataka nikwambie tu ukweli. Ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga, Gwede kaja kuingizwa mwisho mwisho.
Kabisa.
Lakini Gwede pia anajua sana kufunga. Yaani mimi namwangalia Gwede nashangaa kuna watu wanaona Gwede inaonekana kama jitu zito.
Yeah.
Lakini lile jamaa ukiangalia magoli yote, angalia magoli yote aliyofunga Gwede, unagundua kabisa huyu jamaa fundi. Kwanza kichwa akipiga anaelekeza kabisa na pia kwenye kona pale. Kwa hiyo ruka nyoosha kwa palako hufiki. So hawa watu wangeweza kutumika mapema kwa ajili ya kuchosha mabeki wa Mamelodi. Akija Mzize kinachomsaidia ni kitu kimoja tu. Kwanza mbio, cha pili anakaba sana, anakabia juu Mzize. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wale mabeki wangekuwa tayari washatepeta kidogo, kwa Mzize akiwa mwenye nguvu ingekuwa ni rahisi. Mzize ana tatizo moja tu ndugu yangu, mimi nampenda sana Mzize. La kitete akifika karibu na goli.
Tutarudi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.